Pongezi kwa kazi kubwa unayofanya. Leo umeendelea kuweka alama kwenye sekta ya elimu, lakini ukweli ni kwamba kwenye michezo upo, kwenye afya upo, kwenye miundombinu ya barabara upo, viwanja vya ndege upo, kila kona upo. Hongera sana. Hakika kupitia wewe tunajifunza mambo mengi sana. Hatuna maneno mengi ya kusema, kwa sababu kila leo sisi wasaidizi wako wa karibu tunaona yapo mengi ya kujifunza na kuyafanya katika maeneo yetu. Unayoyafanya haya kwenye ngazi ya mkoa, kwa namna nyingine ni maelekezo kwenye wilaya zetu kwamba nasi tuongeze juhudi za kuimarisha na kuhamasisha sekta ya elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikupongeze tena na tena, lakini nikushukuru zaidi kwa zawadi tulizopata. Pia nikupongeze kwa kutambua mchango wa wadau katika sekta ya elimu. Ushindi leo uliopatikana na halmashauri iliyopo kwenye wilaya yangu ni mchango mkubwa wa wadau mbalimbali, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikumtaja Mheshimiwa Spika ambaye ni mbunge wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Yeye ana mchango mkubwa wa kutufikisha hapa tulipo. Nilipokusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Spika ataunganisha nguvu ili muwe pamoja mwakani, nimefarijika sana kwa sababu naye anafanya mambo makubwa sana kwenye halmashauri ya jiji kwenye upande wa sekta ya elimu. Lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge wa Chunya kwa namna alivyojitoa hapa. Ninayo imani hizo shule 1 mpaka 5 inawezekana shule za wilaya yangu zipo. Kwa hiyo nami niseme asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nawapongeza walimu wote, wanafunzi na wadau wote kwa kazi kubwa hii iliyofanyika. Mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi commitment yangu kwako ni kwamba kombe hili kama halitachukuliwa na halmashauri ya jiji, basi litachukuliwa na halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Maana mie nina watoto wawili. Kwa hiyo hili halitatoka katika maeneo haya. Mbeya Super Cup nitaendelea kumwachia Kea, lakini taaluma hatutaiondoa katika wilaya ya Mbeya. La mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni muhimu Watanzania hawa wafahamu kwamba kuna mchezaji mmoja tu anachezea timu kubwa nchini, amepata zawadi ya Goli Bora, Goli Bora Afrika, anaitwa Pape Ousmane Sakho na anacheza Simba Sports Club. Asante sana.